Ndugu yangu Muislamu, maisha ya ulimwengu maisha mafupi mno. Angalia leo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema zuru alqubur fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, zuruni sana makaburi, tembeleeni makaburi, kwani makaburi yanawakumbusha akhira. Ukifika pale ukiangalia unajua bana, mjomba wangu amelazwa hapa, kaka mkubwa hapa, baba, mama yangu, jirani yangu, rafiki yangu, kadha wa kadha, ili wewe uweze kuzinduka kuijua dunia. Sema wanazuoni, idha aradta an ta'rifu dunya ba'da mautika, ukitaka kuijua dunia hii itakuwa ni dunia namna gani kwako wewe baada ya kifo chako, fandhuru ilaiha ba'da mauti ghairak, itazame dunia hii baada ya kile kifo cha yule mtu aliyekuwa umemzika wewe, ambao wewe ulikwenda kumsindikiza katika jamaa zako, katika watu wako. Fandhuru ilaiha ba'da mauti ghairak. Ukifikiria na Allah akakuruzuku ilham na fikra iliyokuwa nzuri, fa idha taamalta kaifa yansa ahbabihi almauta fahinasa tudrik. Ukijua kwamba vipi mauti yanawasahaulisha vipenzi, kuwasahau vipenzi vyako, vipenzi vyao, hapo ndo utajua, hapo ndo utazinduka. Unamwona mtu katika familia, sote tumefiwa wote, hakuna ambaye hajafiwa. Lakini fikiria wakati ule umefiwa na mtu wako wa karibu, unaweza ukasema huyu wa kwangu wa moyoni siwezi kumsahau tena. Lakini ipe time kidogo, miezi miwili mitatu, mwaka, anaweza kuwa hata baba yako au mama yako ukawa fikra haipo, wewe ni dunia tu ndio ilokuwa mbele yako. Kaifa yansa ahbabu ahbabi almauta fahina satudrik bi anna ahabbu ahbabik sayansaka ba'da mautika. Hapo utajua hata wanangu, jirani zangu, wake zangu, jamaa zangu, na mimi naishi nao tu, lakini nikichomoka ipo siku watanisahau. Ukijua hivyo, faj'al hayatuka kulluha lillah fahuwa alwahid alladhi la yansa. Ukijua hivyo, fanya maamuzi leo katika ulimwengu huu wa kuishi kumridhisha Allah yeye peke yake, hasahau yale ambayo mwanadamu kayafanya kwa jamaa zake.